Vingi hivi vyote vinavyopatikana katika nyanya ndio vinaweza kuleta tiba ama kinga ama kupunguza makali ya magonjwa mbalimbali.
Ijue Afya Yako.
Ijue Afya Yako. Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi maalum kinachozungumzia masuala ya afya, na hapa studioni utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini siko peke yangu. Kama ambavyo unaona, nina wageni hapa ambao hivi punde tutaweza kuwafahamu wanatokea wapi, ni akina nani, lakini pia wamekuja studioni kufanya nini, nikisaidiwa pia na mpiga picha wangu Swalha Juma ambaye pia niko naye katika kipindi hiki maalum kabisa, kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya afya, kama ambavyo mtazamaji utakuwa unaendelea kusikiliza na kuweza kuona mambo mbalimbali. Hata hivi mezani unaweza ukaona kuna vitu hapa, pengine unaweza ukajiuliza vitu gani hivi. Usihangaike, tutapata maelezo na tutafahamu vitu gani hivi. Basi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibuni sana kina dada.
Asante.
Asante.
Nadhani mtazamaji anapenda kuwafahamu, kujua kwamba mnaitwa nani, lakini pia mmetokea wapi na mmekuja pengine IBN kufanya nini. Pengine nikianza na dada hapa, mfahamishe mtazamaji jina lako, lakini pia mwambie wewe ni unatokea wapi na leo tumekuja hapa kufanya nini.
Kwa majina mi naitwa Duria Mufadal, ni prosthetic orthotist. Kwa Kiswahili tunasema mtaalamu wa viungo bandia na vifaa saidizi. Nimetokea Ilala Afya Center na nimekuja hapa leo kuwaeleza juu ya hizi viungo bandia na vifaa saidizi.
Asante sana mtazamaji, huyo ni dada Duria kama ambavyo ameweza kujitambulisha. Yeye ni mtaalamu wa viungo bandia, lakini pia yeye yuko hapa kwa ajili ya kuja kuonyesha pengine mambo mbalimbali ambayo kwa wale watu ambao wenye matatizo kama hayo tutaweza kuona namna gani wanaweza kusaidiwa, na hawa wanatokea Ilala Afya Center. Kwa hivyo ni kituo hiki cha afya ambacho kinajihusisha na mambo mbalimbali kama ambavyo alivyojieleza dada Duria kwamba yeye ni mtaalamu wa viungo bandia. Endelea kuwa nasi. Naam, dada, karibu sana.
Mi naitwa Zainab, ni msimamizi wa idara wa utengamano Ilala Afya Center na ni mtaalamu wa tiba kwa njia ya kazi au tiba kazi.
Naam. Naam. Asante. Na huyo ni dada Zainabu kama ambavyo pia umeweza kumsikiliza namna ambavyo ameweza kujitambulisha. Kwa hivyo hapa niko na wataalamu ambao bila shaka utaalamu wao utatusaidia sana kuweza kung'amua kwamba kama nyumbani au mahali popote kuna mtu mwenye tatizo ambalo linaendana na mambo yale ambayo hawa wanayashughulikia, inawezekana ikawa ni ufumbuzi kwa namna moja au nyingine. Basi utakuwa nao hawa leo Ilala Afya Center ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mtazamaji. Kwa nini uhangaike wakati Ilala Afya Center wapo hapa kwa ajili yako? Asante sana. Bila shaka utambulizi wenu umefahamika na kila mmoja amefahamu kwamba leo studioni kuna nani. Hapa nina wataalamu wa hali ya juu sana, sasa nazungumza nao. Lakini mimi nataka nianze, manake nina hamu sana ya naona vitu hapa mezani. Vipo, lakini vingine mpaka naogopa, nilifikiri hiki ni kitu gani na nini, lakini bila shaka tutapata maelekezo mazuri kutoka kwako dada Duria, wewe ukiwa ni mtaalamu wa viungo bandia. Tunazungumza neno hili viungo bandia. Inawezekana kuna mtazamaji huwa anasikia tu hajui nini tuna maana, tunakusudia nini tunaposema viungo bandia, dada?
Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili.
Vitu viwili. Naam.
Kuna viungo bandia na kuna vifaa saidizi.
Vifaa saidizi, naam.
Tukiongelea viungo bandia, hivi ni vifaa Ambazo zina replace au kuchukua nafasi ya kiungo ambacho hakipo.
Mm.
Labda mtu amepata ajali, alafu kwa hiyo amekatwa mguu, kwa hiyo atapewa mguu bandia.
Mm. Ndio.
Au mama amekatwa matiti kwa sababu ya saratani ya titi, kwa hiyo atapewa kama hapo tunaona atapewa titi bandia.
Mm. Aha, ndio. Mm.
Na tukija kwa upande wa vifaa saidizi, vifaa saidizi hivi ni vifaa au kifaa ambacho kinapewa mtu ambaye ana matatizo mbalimbali, lakini ina affect viungo.
Vifaa saidizi, naam. Mm.
Kwa hiyo kiungo chake kinakuwa dhaifu au kinakuwa hakifanyi kazi ambayo inavyotakiwa kawaida, ndio.
Ndio. Kwa ufanisi. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunampa hivi vifaa ili aweze kufanya kazi yake. Tukichukulia mfano mtu mwenye kiharusi.
Ndio.
Mtu mwenye kiharusi akiparalyze side moja, tuseme saa nyingine anavyotembea hawezi kunyanyua mguu.
Mm.
Kwa hiyo tunampa kitu kama hii inaitwa AFO, ankle foot orthosis, ili wakati wa kutembea yeye mguu usianguke.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo unamsaidia kutembea vizuri.
Ndio. Okay.
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo hapo tuna viungo bandia na viungo vifaa saidizi.
Saidizi.
Ni vitu viwili tofauti, ni kweli.
Ndio.
Kwa maana kiungo saidizi ni kwamba anacho lakini kinamsaidia kufanya kazi, lakini kiungo bandia ni kwamba hana kabisa kile kiungo.
Ndio. Unamsaidia. Ndio. Hana kabisa.
Labda nikienda kwenye upande wa viungo bandia, umetoa mfano wa mkono, umetoa mfano wa titi kwa upande wa kina mama, na umetoa mfano labda wa mguu.
Ndio. Mguu.
Ni aina gani nyingine ya viungo ambavyo vinaweza kureplace vile viungo bandia?
Kuna pua, masikio, vidole, hivyo ndo vinaweza kureplace, kama replaced.
Mhm. Mm. Vika okay. Vingine haiwezekani.
Vingine kama macho pia unaweza, pia iko prosthetics ya macho, meno pia zipo.
Macho labda pia inawezekana. Meno ndio. Mm. Asante sana mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni kuhusiana na swala zima la afya, na niko hapa na akina dada hawa wanaotokea Ilala Afya Center. Niko hapa na dada Durini, lakini pia niko na dada Zainab, tukiwa tunazungumza kama ambavyo nimeanza kuzungumza na dada Durini ambaye yeye ni mtaalamu wa viungo bandia na vifaa saidizi, kama ambavyo ameeleza namna ambavyo nini maana ya viungo bandia, lakini pia ni nini maana ya viungo vifaa saidizi. Ametoa mfano na amejaribu kutuonyesha. Bado tuna mambo mengi sana ya kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Nikienda kwako dada Zainab, wewe pia ni mtaalamu wa masuala haya, tunasema kwamba ni occupational therapy, sawa. Sasa pengine pia mfahamishe mtazamaji tunavyozungumzia swala hili la labda hizi tiba za namna hii, kwanza mnawalenga watu wa aina gani kwanza?
Sisi kwa kawaida tunalenga watu wenye ulemavu.
Mm.
Ulemavu kama wazee, watu wazima, watoto na pia watu wenye tatizo ya akili.
Mm-hmm.
Kama kwa watu wazima, kama mtu amepata kiharusi, hiyo ni ulemavu tayari, ndio tunaweza kuwasaidia.
Ndio. Okay.
Kwa watoto tunalenga utindio wa ubongo na pia autism na watu wenye tatizo ya akili pia tunawalenga na tunawasaidia ili waweze kupata independence as much as possible.
Mm. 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 Ndio, waweze kujitegemea kwa namna moja au nyingine.
Ndio, ndio,
Sasa inaonyesha kwamba mnawasaidia watu wa aina mbalimbali za ulemavu.
ndio.
Vipi kuhusiana na mgawanyo sasa wa matibabu yao? Kwa mfano huyu ana autism kwa mfano, au huyu ameparalyze. Je, matibabu yao yanakuwa ni sawa, ni yanalingana au yanategemea na aina ya tatizo alilonalo?
Ni kawaida inategemea na kwa aina ya tatizo. Kwa autism for example, yeye physically yupo fit sana, tatizo ni kwenye akili.
Mm.
Sasa unalenga matibabu yako ili unamtibu kiakili. Na kwa mtu ambaye ana kiharusi ni physical zaidi, na pia tatizo ipo kwenye akili. Sasa una combine therapy zote na unamtibu hivyo.
Mm. Mm-hmm. Na mfumo wenu wa matibabu unakuwaje kwa mfano? Yaani kwa mfano mtu ambaye ana autism, mnamtibu vipi huyu mtu?
Okay, sisi kawaida tunataka wategemee kwenye kazi zao za kila siku as much as possible.
Naam. Sawa.
Sasa kama mtu Tunawafundisha kuwa shuleni wanaweza kusoma vipi, na pia tuna educate walimu pia kuwa wanaweza kuwasomesha vipi, na kwa kama watu for example kiharusi, tunamfundisha kuwa anavaa nguo vipi, anapika vipi, kazi za kawaida ili aweze kujitegemea, anarudi kazini vipi, vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Na pengine ikitokea mmeweza kuwapa hizo counseling au namna ambavyo mnawatibia, je, mnawasaidia vipi katika kuwa supervise, kuona kujua kwamba anaendeleaje kwa mfano?
Ndio maana kwenye matibabu yetu tunashirikisha wazazi kwa ajili ya watoto, familia, kwa sababu sisi therapy yetu inaitwa client centered.
Mm. Okay. Ndio.
Kuwa ni mgonjwa anasema anataka kufanya nini, alafu sisi therapist tunafanya kazi ili aweze kufikia malengo yake.
Mm. Ndio.
Ndio tunashirikisha familia pia ili tuweze ku home management, ndio kuweza ndio ili aweze ku continue therapy nyumbani pia.
Kuweza kumsaidia pale nyumbani. Mm. Ndio.
Ndio maana therapy yetu sio kama one on one, mgonjwa na therapist, ni pia familia nzima na therapist.
Mhm. Sawa. Dada Zainabu, ziko familia ambazo inawezekana kwamba yuko mtu mwenye tatizo hilo lakini anafichwa ndani, hawamtoi labda aweze kukutana na watu kama nyinyi kwa ajili ya kupata ushauri, lakini pia na tiba. Na ikitokea kwamba mmepata nafasi ya kuweza kumtibia mtu kama huyu, sasa jamii inaona kwamba hawa Ilala Afya Center wanaanza kutupa shida sasa, kwa maana hatutotoka sisi, tutakuwa wagonjwa wengine wanatakiwa very careful, yani uwe nao karibu kila wakati, hawezi kumove, labda anabaki pale. Sasa huwa ikitokea hali kama hiyo, wale ambao familia haimsaidii, nyinyi mnachukua jukumu gani labda la kuweza kuwa karibu na yule mgonjwa?
Sisi tuna Tanzanian Occupational Therapy Association ambayo tunafanya kazi na advocacy.
Okay.
Kuna group moja kwenye TOTA ambayo ni advocacy, ndio tunafanya kazi kwenye community, ndio kwenye Tanzania nzima za occupational therapist.
Pamoja. Okay. Asante sana mtazamaji wa IBN TV Africa, hayo ndo mambo yanavyoendelea katika kipindi chetu hiki kinachojihusisha masuala ya afya. Niko hapa na akina dada hawa wakitokea Ilala Afya Center. Ni wataalamu hawa kama ambavyo unaendelea kuwasikiliza kutokana na kile ambacho bila shaka mtazamaji hapa wanavyoongea, inawezekana moja kwa moja hilo tatizo linakugusa wewe. Kwani sasa baada ya hapa, maana yake huna sababu tena ya kuhangaika kwamba tatizo langu litakwenda kutibiwa wapi. Nina wataalamu hapa ambao watakusaidia kwa namna moja au nyingine, ili mradi tu tuweze kuendelea na maendeleo yetu ya kila siku, kwani hakuna kitu kisichowezekana. Dada Duria, bado tunarudi sasa kwenye vitu hivi.
Ndio. Sawa.
Mimi ningetamani kwanza uweze kumfahamisha mtazamaji kwamba hiki kitu ni kitu gani.
Ndio.
Sawa, umfahamishe, manake anaweza kuona tu hivi vitu, labda kuna viatu au nini.
Ndio.
Naomba umfahamishe kwanza hivi vifaa vitu gani, lakini kazi yake pia ni nini?
Okay, sawa.
Naam.
Tukianzia labda na hii ni titi bandia ambaye anavaa mama ambaye amekatwa titi kwa sababu ya saratani, kutibu saratani.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo atavaa hii ndani ya brazia yake. Kuna brazia special ambayo ina mfuko ambao unaingiza hii alafu anavaa.
Mm.
Alafu tukienda hii ndo ile niliyosema ankle foot orthosis ambayo ina kazi tofauti tofauti na inatibu magonjwa tofauti.
Mm-hmm.
Kikubwa ni kumrudisha mtu awe katika hali ya kawaida.
Hali ya kawaida, naam.
Ndio.
Mm-hmm.
Kuna huu mkono ambao unatumia umeme, kuna chaja yake ambayo unatumia, unafunga na kufungua.
Mm.
Huu mkono unaitwa myoelectric, kwamba mtu ambaye amekatwa mkono huu una replace. Kwa hiyo kuna sensa ambayo inawekwa, inachukua, inasoma misuli yake, alafu ile misuli ndio mtu akitaka kufungua inafunguka na akitaka kufunga inafunga.
Okay. Mm.
Huu ni unyayo na unakuja katika rangi tofauti tofauti kulingana na ngozi ya mtu, na size pia inakuja katika size tofauti tofauti.
Mm. Ndio.
Tunatumia kwenye miguu bandia. Hizi zinaitwa arch supports. Kwa hizo hizi za adults, za watu wakubwa, na hizi za watoto.
Mm-hmm. Ndio.
Hii inatumika hasa hasa unaingiza ndani ya viatu.
Mm.
Mtu mwenye flat feet ambayo unyayo wake hauna ule mwinuko ambao unaotakia, ndo anavaa hizi, anapewa hizi kwa sababu inamsaidia viungo vingine viwe aligned.
Ah, ndio. Mm. Okay. Mm.
Yeah, ndio kunyoka.
Viweze kunyooka. Na tuna chuma hiki.
Kuna chuma hiki ambacho pia ni mkono.
Mm.
Hiki chuma kinafanya kazi ngumu sasa. Unaweza kuinua ndoo ya maji, ndio.
Mm. Na nayo pia inaunganishwa kwenye umeme.
Sasa hii iko hivi hivi. Hii inaitwa body powered. Kwa hiyo kuna cable ambayo inakuja, mtu anafungua na kufungua
Okay. Mm-hmm. Kwenye mabega yake.
kutumia ndio mabega.
Mm. Tuna kifaa kingine hapa.
Ndio. Hii inaitwa transfemoral.
Mm.
Ni mguu bandia kwa mtu ambaye amekatwa juu ya goti.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndani hapa tumeunganisha, kuna goti la artificial. Kwa hiyo ndo atatumia hii.
Mm-hmm.
Alafu kuna huu ambayo ni mguu bandia ambayo kwa mtu ambaye amekata chini ya goti.
Okay.
Anayo goti lake tayari, kwa hiyo sisi tu tunamunganishia mpaka unyayo wake.
Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo ndo tumekuja sasa ku connect pamoja na unyayo moja kwa moja.
Ndio, ndio huo, ndio.
Naam. Na huku ndani?
Huku ndani hii inaitwa silicone liner.
Mm.
Mtu kwa hiyo anavaa especially kwa watu ambao wana diabetes. Kwa hiyo skin yao kuna michubuko, ili isipate michubuko, unampa kitu kama hii silicone liner. Au kuna kitu kingine pia soft sponge unaweza kumwekea mtu mwingine. Ndio.
Asante sana mtazamaji, hayo ndiyo mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu, lakini kutoka kwa hawa Ilala Afya Center wanakuwezesha wewe usikae nyumbani, kwani hata kama una tatizo hilo bado unaweza ukafanya kazi zako za kawaida na ukaendelea kuwa kama mtu mwingine tu wa kawaida. Hivi vifaa tunavyofahamu kwa mfano hapa kwetu Tanzania huwa kidogo vinakuwa ghali sana, na hata mtu akiviangalia anaweza kuwa pengine, tunao watu wengi sana ambao wanahitaji vitu kama hivi kwa ajili ya kutoa msaada, na hawezi kufanya lolote kwa sababu amekosa hiki kitu.
Ndio. Unahitaji, ndio.
Pengine angepata hiki angeweza kumove na angeweza kufanya kazi zake ndogo ndogo zingine.
Ungeweza ndio.
Labda nyinyi Ilala Afya Center mnawahakikishia vipi Watanzania kiujumla, lakini hata mtu ambaye yuko nje ya Tanzania ambaye anatufuatilia hivi sasa kwamba mnawawezeshaje watu katika pengine katika upande wa gharama?
Ndio.
Mtu anaweza kaogopa, so, mimi kweli mkono wangu umekatika na shughuli ndogo ndogo za kushika hiki na hiki ningeweza, kama ningepata ule mkono ingenisaidia sana. Hili mnawaambiaje pengine?
Gharama zetu sisi ni nafuu Tanzania nzima.
Mm. Ndio.
Ni nafuu sana. Kwa hiyo hicho ndo tumeamua kwamba sisi tutaweka bei chini ili Watanzania wote waweze kupata hii huduma.
Mm. Kupata hiyo huduma.
Ndio.
Naam. Asante. Tutarudi tena kwako.
Sawa.
Narudi kwa dada Zainab, lakini kabla hatujarudi kwa dada Zainab tumkumbushe mtazamaji. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni kuhusiana masuala mbalimbali ya afya, ambapo niko hapa na dada Durini, lakini niko na dada Zainab, hawa wote wakiwa ni wataalamu wa afya wakitokea kituo cha Ilala Afya Center. Tupate mapumziko kidogo na kisha tutaendelea na kipindi chetu. Yeah. Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika kuendelea na kipindi chetu hiki cha afya, ambapo hapa niko na dada Duria kutoka Ilala Afya Center, lakini pia niko na dada Zainab akitokea hapo hapo Ilala Afya Center. Dada Duria huyu ni mtaalamu wa viungo bandia na vifaa saidizi, wakati dada Zainab yeye ni mtaalamu pia wa tiba zoezi, lakini pia ni mtaalamu wa tiba kazi kama ambavyo awali waliweza kujitambulisha. Nikirudi kwako dada Zainab, Wewe ukiwa ni mtaalamu wa tiba zoezi na masuala ya tiba kazi, sasa tunataka tuone, tujue kwanza utofauti wa hivi vitu viwili. Tunasema kwamba tiba zoezi na tiba kazi. Tofauti yake ni nini hasa?
So zote ni part ya utengamano ambayo ni rehabilitation.
Mm.
Tiba zoezi ni kama physiotherapy na tiba kazi ni occupational therapy. Zote ni muhimu kwa ajili ya mgonjwa ambaye ana ulemavu.
Mm.
Lakini tofauti sasa, kama kuna mtu ana udhaifu kwenye mikono yake, for example amepata kiharusi.
Ndio.
So mtaalamu wa tiba zoezi atampa mazoezi, for example flexion extension, mazoezi kama hivyo ambayo ni muhimu sana.
Mm. Ndio.
Na kwa upande wa tiba kazi, sisi tutampa zoezi labda kuchana nywele.
Okay. Kufanya kazi ndogo ndogo.
Ye kama for example kuchana nywele, ye kashapata ile flexion and extension kwenye kuchana nywele, lakini amepata pia skill ambayo atatumia kila siku.
Mm. Mm. Ah.
So tushapata flexion extension na pia ashafundishwa kuwa atachana vipi ili asitegemee watu.
Ndio. Mm. Okay.
So hivyo ndo tunavyofanya kazi kama tiba kazi.
Mm. Naam.
Tunatumia kazi za kila siku kutibu watu.
Ndio. Naam. Kwa hivyo inavyoonyesha ni kwamba mnakuwa na mwelekeo kwamba huyu ili achane nywele lazima aje mtu wa tiba zoezi ampe zoezi la kunyoosha mkono ambao sasa unaweza ukaja kugusa mpaka upande wa kichwa.
Ndio.
Kwa hivyo mkija nyinyi tiba kazi sasa mnampa kichanio aweze kuchana yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio, na pia tuna kwa sababu anachana nywele ashapata ile flexion and extension pia, na tiba zoezi ameanza flexion and extension.
Mm. Ndio. Mhm.
Alafu sisi pia tunaendelea na ile ile movement, lakini tunampa kazi.
Mm.
So ili mgonjwa asifikirie kuwa anafanya matibabu, yeye anafikiria kuwa anapata skills za kila siku.
Aha. Ndio. Sawa. Lakini tukimzungumzia huyu mtu ambaye labda ameparalyze, unakuta wengine hata vidole haviwezi kuhold something, yani vimebaki hivyo tu. Sasa ataanzaje labda kuwa na nguvu ya kushika kitu na kuwa na kazi na tiba yoyote ya kuanza Naam.
Ndio. Wanaanza tiba zoezi, wanamfanyisha passive movement ambayo ni mtaalamu anamsaidia kufanya movement.
Mm. Okay. Mm.
Alafu polepole anafanya mwenyewe. Na sisi pia tuna exercises zingine kama ya ball.
Mhm.
Sawa, kama tunachukua sponge alafu tunamwambia that squeeze the sponge ili maji yatoke.
Ndio. Mm.
Lakini kwa hiyo skill amepata ya usafi, kwa anaweza kusafisha nyumba yake na sponge.
Mwenyewe sasa.
So tunatumia activities kama hivyo kutibu watu.
Mm. Okay. Oh, ndio.
Hapo mimi pia naingia kidogo kwenye vifaa saidizi.
Haina shida. Sawa, sawa. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nitampa kifaa saidizi ili ule mkono unyooke.
Aha, okay.
Na usiendelee kupinda.
Mm. Kwa hivyo ni timu iliyokamilika hii
Ndio. Timu
Ndio.
sasa.
iliyokamilika ndio.
Ndio.
Asante sana. Vizuri sana na bila shaka mko katika njia ile ile ya kuweza kumsaidia mtu kwamba asiwe tegemezi. Kama kuna kitu kidogo anaweza kukifanya yeye, anaweza kukifanya yeye kama yeye.
Anaweza.
Manake kama nilivyozungumza awali, mara nyingine wagonjwa wanakuwa wanatengwa, they are be isolated, kwa mtu anaona kila wakati niwe naye tu huyo, naona nitashindwa kufanya mengine. Kwa hivyo mpaka ni mchane, lakini kama akiweza mwenyewe kuchana tayari umeshamsaidia kwamba hapa atafanya mwenyewe. Kama anaweza kufanya usafi mdogo mwenyewe, ataanza kufanya mwenyewe. Vizuri sana. Sasa tunaendelea kwako dada Zainab. Kwa mfano, wakati unafanyisha haya hizi tiba zoezi na tiba kazi, ni vitu gani labda huyu mtu anatakiwa avifanye?
Okay. Ya muhimu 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 sana ni kuendeleza matibabu nyumbani.
Mm.
Ndio maana tunashirikisha familia.
Ndio.
Sisi kama therapist na mgonjwa tuko naye lisali moja tu, masaa 23 yupo nyumbani. Ndio maana kama tunawapa program ya nyumbani lazima wafanye ili wanaweza kupona haraka.
Mm.
Na kwa watu wenye tatizo ya akili lazima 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 wafuate dawa.
Mm.
Dawa, wanywe dawa ambayo daktari amewapa.
Ameandika. Mm.
Na part ya therapy yetu kwenye watu wenye tatizo ya akili ndo tunawaelekeza dawa wanameza vipi, na pia umuhimu wa kumeza dawa ili wasiache dawa, kwa sababu watu wenye tatizo ya akili wanaweza kurelapse wakiacha dawa.
Ndio. Ni kweli. Na ikitokea manake unavyozungumza watu wenye matatizo ya akili, hapo labda niweze kufahamu vizuri. Kuna wale watu tunasema Yani ana matatizo ya akili, pengine anasahau tu kila wakati, pia inategemea tatizo la labda ubongo wake hauna nguvu ya kukumbuka kila wakati. Lakini kuna matatizo ya akili, mtu anakuwa amechanganyikiwa. Sasa tunavyozungumza labda watu wenye matatizo ya akili, mnawalenga wa aina gani? Ni hata huyo ambaye anasahau au aliyochanganyikiwa kabisa au vipi?
Kuna mtu ambaye anasahau, inatokea kwenye watu wazee.
Ndio.
Okay, ambao ni common sana
Age fulani.
kwenye jamii yetu sasa hivi.
Ndio.
Na tunawalenga wazee pia kama nilivyosema mwanzoni, na watu ambao wamechanganyikiwa pia tunawalenga pia.
Sawa sawa. Aha.
Kila mtu.
Naam. Kwa haraka haraka, kwa mfano kwa tiba hizi ambazo umezizungumza, tiba kazi na pamoja na tiba zoezi, mtu anaweza akaona ni mbona kama ni rahisi tu, mbona kama inaweza kuleta kweli impact yoyote. Unamhakikishia vipi kuhusiana na utendaji wake kazi hasa katika tiba zoezi na tiba kazi?
Kama kuna muscles ambayo ni weak, lazima wapate zoezi ili iwe strong. Na wewe kama mtu au familia utaona ni vya kawaida tu, lakini ukianza kufanya ni sio kawaida, kwa sababu tuna improve ambayo tiba inaendelea.
Ni kweli.
So tuna improvise labda, ndio.
Ndio. Yeah. Bado mnaendelea ku
Kama leo ameweza kufanya hivi, sasa labda hana hiyo movement ya hivyo. Labda leo ameweza kufanya hivi, tuna note down. Alafu tunabadilisha zoezi ili aende hivi, alafu aende hivi.
Aha. Okay.
So sio vya kawaida kihivyo, ndio ni steps by step.
Mara moja ni ya gradual inaenda.
Alafu ni unafanya assessment, unafanya baseline, vitu kama hivyo.
Sawa. Pengine kutoka hatua moja kwenda kubadilika kwenye hatua nyingine how long it takes, labda inachukua muda gani?
Inategemea kwa mgonjwa, na pia ugonjwa, na pia anafanya nyumbani, anafanya familia inamsupport, vitu kama hivyo inachangia.
Okay. Yes.
Kuna mtu anaweza hata wiki 2 anaweza kupata movement kidogo.
Okay.
Kuna mtu miezi 2 hajapata bado movement. So inategemea kwa mgonjwa na kwa mtu mwenyewe.
Wale ambao wanamsaidia pia wako busy kiasi gani kumsaidia.
Ndio.
Asante sana. Narudi kwako dada Doria.
Ndio.
Asante. Tumeona hivi vifaa hapa, lakini mtu mwingine ambaye anaangalia anaweza kusema, anajiuliza ule ni udongo au ni chuma au ni plastiki au hajui, pengine hivi vifaa vina, manake nyinyi wataalamu bila shaka pia mnafahamu kwamba kifaa fulani kinatengenezwa kutokana na material fulani au malighafi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kifaa fulani bila shaka tukigusa hiki ni tofauti na hiki, hiki kinabonyea, hiki hakibonyei, hiki kigumu.
Ndio.
Sasa labda hivi vifaa ambavyo nyinyi mnavitumia vinatokana na nini hasa?
Okay, so kila kifaa au kiungo bandia inategemea na kiungo chenyewe ni cha nini. Tukisema kama ni mkono, kuna mkono unategemea pia mkono atatumia, unaona kama ya chuma, tunatumia chuma, tunatumia silicone, plastiki zaidi ndo tunatumia.
Okay, sawa.
Kuna sponge special ambayo inaitwa P-Lite au EVA. Kuna silicone nimeshasema. Ndio.
Sawa. Na wakati unazungumza kuhusiana na hivi viungo bandia na vifaa saidizi, umevitenganisha hapa na umeonyesha, lakini kuna vingine haujavileta, lakini hakuna sababu ya kuvileta.
Ndio.
Kwa mfano, tukienda kwenye upande wa jicho, nataka kufahamu kwa sababu wengine wanasema wanawekewa jicho la samaki, wengine sijui jicho la paka, sijui nyinyi pia mnawekea hivi labda jicho la samaki au la paka katika upande wa kureplace jicho?
Jicho. Kwa upande wa kureplace jicho, hicho ni kitengo sasa kingine, ndio.
Ah, kingine, okay, sawa.
Lazima mtu mtaalamu wa jicho ndo ndio.
Ajue, naam. Nyinyi hamshughuliki katika, okay, fine.
Nini hapa sisi nao hatushughuliki sana.
Lakini moja katika vitu ambavyo vinaweza kuwa replaced ni jicho pia.
Vina replace ni hicho jicho ya.
Asante. Pengine katika upande wa kuharibika au kuexpire, je, vitu vyenu hivi vina expire date au vina uwezekano wa kuharibika?
Ndio.
Kwa mfano kama hiki mtu kwa bahati mbaya kagusa moto, pengine je, inaweza kuungua au inakuwaje katika usalama wake?
Kwa hiyo Muda ambao utakaa nao inategemea mtu kwa mtu.
Mhm.
Tukichukua mtu ambaye anakaa tu ofisini, yeye kuharibika kwake au utaweza ku compare na mtoto ambaye anacheza cheza kila mara au mtu ambaye anapuyanga kila mahali.
Ndio. Kweli. Mm.
Kwa hiyo inategemea, mtu mwingine anaweza kukaa nayo mwezi 6, mtu mwingine mpaka miaka 2 bado anacho.
Okay.
Kwa hiyo inategemea pia na matumizi.
Unategemea na matumizi yake zaidi.
Alafu kwa mtoto kwa sababu anakuwa kila mara.
Mm.
Kwa hiyo tuseme kama ni mguu, akirefuka lazima na mguu utengenezwe mpya.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kila mwaka au kila baada ya miezi 6 lazima atengenezewe mpya.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Narudi kwako dada Zainabu. Dada Zainabu, mimi nataka sasa nifahamu kwa sababu inaonekana nyinyi watu wa tiba zoezi na tiba kazi pia mnazingatia mazingira pia, masuala ya environment. Pengine katika upande wa mazingira, je, mazingira yanaweza kuathiri upande wa tiba zenu kwa mgonjwa?
Sasa sisi mazingira tunaona kwa broad zaidi.
Mm.
Mazingira yetu ni aina tofauti tofauti, kama mazingira ya kijamii, mazingira ya utamaduni na mazingira ya kawaida ambayo mtu anaishi.
Mm. Ndio.
Kama mazingira ya kawaida ni kama ana ngazi kama kipanda, na kama amepata ulemavu ya miguu, labda amekatwa mguu, ndo ambaye tunashirikisha pamoja na huyu, alafu anampa mguu bandia.
Mm. Naam.
Lakini na pia mazingira yake lazima ibadilike, labda anatakiwa kutumia wheelchair. Sasa sisi tunatengeneza ramp, tuna advise ramp ya kawaida tu, hata sio ya bei gharama zaidi, labda ramp ya mbao wanatengeneza, wakishamshusha wanatoa, wana store hiyo yote tuna advise kwa mazingira ya kawaida.
Mhm. Ghali. Mm. Mm.
Na mazingira ya kijamii, kwa jamii inamuonaje huyu mgonjwa, na kwa sababu jamii kama wakimtenga na saikolojia pia inamuumiza sana. So tunaweza tunaenda kwenye environment yake ya kijamii, tunaweza tunaongea nao, tunaongea na familia, ndugu, alafu tunawaambia wa familia ndugu waongee na wajirani. Na pia kuna mazingira ya utamaduni ambayo watu wanafikiria kuwa mashetani labda.
Ndio.
Sasa tunawapa elimu kuwa sio hivyo, ni vitu vya kawaida inatokea na watu wengi ni wengine pia wanayo hiyo.
Mm.
So mazingira yetu ni kwa upana sana tunavyoangalia.
Ndio. Mhm. Naam. Na hilo ulilolizungumza hata nadhani dada Duria linaweza likamhusu zaidi kwa sababu unaona from the starting time labda nimevaa mkono kama huu mtu labda sinaweza nikauvua nikauweka pembeni.
Ukavua na ndio.
Sasa nimeweka labda mezani, mtu akija ghafla anaweza akastuka sana akaona.
Nikashtuka. Ndio.
Kwa hivyo ni vyema pia kuwafahamisha jamii kwamba haya ni mambo ya kawaida na hii ni kitu gani na haina shida kabisa.
Jamii ndio inayozunguka.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni masuala ya afya. Tunazungumza hapa masuala ya afya kuhusiana na swala zima la viungo bandia na vifaa saidizi, lakini pia tunazungumzia swala zima la tiba zoezi na tiba kazi. Ni wataalamu hawa, nikiwa na dada Duria hapa, yeye ni mtaalamu wa viungo bandia, lakini pia na vifaa saidizi, na ni dada Zainabu hapa pia ni mtaalamu wa tiba zoezi, lakini pia mtaalamu wa tiba kazi. Hawa wanatokea kituo cha Ilala Afya Center. Naam, tunarudi kwako dada hapa.
Ndio.
Tukirudi labda katika upande wa madhara ya harmful ya watumiaji, watu wengi hufikiria kwamba vitu ambavyo ni artificial kwamba vinaweza kuleta madhara fulani kwa mtumiaji.
Madhara.
Pengine hili unaweza ukalizungumziaje pia kwa utaalamu wenu nyewe?
Ndio. Vitu vyote hapa ni kwa ajili ya binadamu, vimetengenezwa kwa ajili ya binadamu.
Mm.
Kwa hiyo lakini mara chache unakuta mtu mwingine ana tatizo la mzio, allergy.
Mm.
Kwa hiyo anapata allergy fulani, kwa hiyo na sisi tunaangalia okay, amepata allergy ya hii, tuna try
Kutatua lile tatizo lake.
kutatua lile tatizo kwa kumpa labda ngozi kama ikiwezekana.
Mm.
Au kuna tatizo lingine la mchubuko, mara kwa mara akivaa na akitoa kile kifaa, kwa hiyo anakuwa na mchubuko.
Ndio.
Kama tukichukua Mtu wa kisukari.
Mm.
Ndio maana tunampa silicone liner. Mtu ambaye amekatwa mguu tunampa silicone liner ili ngozi yake iwe yani protected, ndio asipate ule mchubuko.
Ndio. Mm.
Lakini haya ndo madhara machache ambayo tu wanaweza kupata.
Mhm. Maana unajua wengine wanasema ukivaa mkono wa plastiki unakunyonya damu, ukifanya hivi vitu ambavyo tunaogopeshana, lakini kwa utaalamu na umeukwisha zungumza vizuri kabisa hapo kitaalamu.
Naam. Hamna. Ndio.
Naam.
Ndio maana mtu akija tunampa kwanza, tuna education, tunamueducate kwamba utapewa hii, kuna hii na huu utapewa na una madhara yote.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Sawa.
Elimu ni lazima.
Lazima kuwapatia.
Ndio. Ndio.
Naam, dada Zainabu, tunafahamu kwamba Tanzania tuna watu wengi sana wenye matatizo haya, na sio tu Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania, almost Africa. Nyinyi kwa utaalamu wenu mnadhani ni kwa nini matatizo kama haya yanajitokeza kwa watu? Kwa mfano, mnafanya ile survey au mnafanya uchunguzi kujua kwamba watu wanapata kiharusi kwa sababu gani, watu wanapata autism kwa sababu gani, au kwa kuwa nyinyi mnatibu tu, huwa muangalii labda swala la utafiti wa kuangalia kwamba tatizo hili linaweza kuwa shida hivi, kwa hivyo tuwaepushe watu wawe katika mazingira haya, hawatapata tatizo hili.
Hapana, tunaangalia kama autism ni bado haijajulikana kwenye research kwa nini watu wanapata autism, lakini kuna vitu kama tunaita predisposing factors, kwa nini inaweza kusababisha autism.
Ndio wanapata hiyo. Mm.
Kama mama baada ya miaka 35 labda inaweza kutokea, sio kama inatokea kila mara, lakini inaweza kutokea.
Mm. Si lazima. Mm.
Labda kuna mama ameumia wakati alikuwa na mtoto alafu ubongo umeumia, vitu kama hivyo for autism.
Okay.
Na kiharusi tunajua kuwa
Mm. Ndio.
pressure ina cause kiharusi. Kama pressure yako haipo sawa, unaweza kupata kiharusi. So kila ugonjwa ina cause yake yenyewe.
Ndio. Na vipi mwitikio wa watu sasa, wanajamii, kwa upande wenu mmeona vipi, yani takwimu zake kwamba watu wameweza kuyaitika matibabu yenu au bado watu wanasuasua?
Bado watu hawajui kuwa sisi tunafanya nini, lakini takwimu za WHO inaonyesha kuwa kwenye kila jamii 10% ya watu ni walemavu.
Ndio.
Na occupational therapist kwenye Tanzania ni labda tupo 130 wachache, na unaona kuwa 10% ya population ya Tanzania watu wenye ulemavu ni wengi kiasi, ndio.
Ni wachache sana. Mm. Mm. Kubwa zaidi. Mm.
So ndio maana tupo, lakini tupo chache, lakini tupo all over Tanzania.
Ndio.
So ndio maana tuna encourage watu ili waje wajitokezee kwa ajili ya matibabu.
Aha, kwa hivyo unataka kuniambia dada Zainabu, mtu ambaye labda kwa sasa hivi yuko Songea au yuko Mtwara au yuko Bukoba, huko anaweza akapata huduma hii?
Songea, okay.
Natoa just example. Ni maeneo gani nyinyi mmeweza kuji?
Mwanza tupo, Sumbawanga tupo, Dar es Salaam tupo, Moshi tupo, ambapo ni shule ya occupational therapy.
Okay. Mm.
So Moshi na Arusha tupo, mostly tupo.
Lakini dada Zainabu, inaonekana mmeenda sana upande mmoja, hasa upande wa kaskazini huku. Pengine watu wa Mbeya, Iringa, Songea, Mtwara, Lindi watasema nasi tunahitaji huduma hii. Mmejipangaje katika kuwafikia na hao?
Bukoba yupo, Iringa pia yupo, wapo.
Okay, ndio.
Kuna center Singida, kuna center nzima.
Mm-hmm. Okay. Na kwa haraka haraka sasa kwa hapa Dar es Salaam, kama watu labda wanawahitaji kuwaona nyinyi, wanawapataje?
Sisi kama Ilala Afya Centre, unaweza kuja Ilala Afya Centre na unaweza kusema kuwa unataka kumwona Zainab na unaweza kunielezea tatizo.
Mm.
Mimi nipo full time Ilala Afya Centre.
Ndio.
Sasa ukija kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1:30, ukija time yoyote unaweza kuniona na kunipata kwa sababu mimi nipo full time kule kule.
Mm-hmm. Ndio. Asante sana, tutarudi kwako katika kumalizia kipindi chetu, manake mambo ni mengi na hamu ya kutaka kujua mambo mengi sana, lakini na muda nao unaanza kutubanabana kidogo. Tulizungumza kuhusiana na masuala ya gharama ya hivi vifaa na Kwa bahati mzuri ulisema kwamba mmejitahidi kidogo katika, na hii ni kutokana mmeona kwamba wahitaji ni wengi na pengine wahitaji wengi sio watu ambao wanajiweza zaidi.
Wahitaji ni wengi. Ndio.
Na sijui labda kama ambavyo amesema dada Zainab kwamba sehemu hizo ambazo wao wanapatikana pamoja na huduma hizi pia zinapatikana sehemu hizo.
Sisi center, tukiongelea center Tanzania ziko chache kiukweli, lakini watu wanaweza kusafiri katika hizi center ambazo zipo na wakapata huduma.
Mm-hmm. Ndio, asante.
Ndio.
Nilitaka kufahamu utendaji kazi wa hivi vifaa kabla hatujaachana kwenye kipindi chetu. Ni kwamba kuna muda maalumu, labda masaa fulani unatakiwa uwe nayo, au hata ukaamua kufanya full time, labda naweza kulala nao huo mguu wangu wa bandia nalala nao, au muda wa kulala natakiwa ni utoe, labda chakula naweza kutumia kula na vitu kama hivi.
Ndio. Kiungo bandia wakati wa kulala unakitoa.
Ndio, ndio.
Ndio. Wakati tu labda unafanya kazi tofauti tofauti. Sasa kila kiungo bandia pia ina maelekezo yake.
Ndio.
Tuseme kwamba huu mkono hauwezi kushika maji kwa sababu una umeme.
Ndio, ndio, yeah.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unataka kuosha vyombo nini, huu bora ndio uweke tu utoe.
Hauwezi kufanya kazi hiyo, na lazima utoe. Mm.
Huu alafu kazi ngumu huu hauwezi.
Ndio.
Kwa hiyo utachukua utafanya nao huu ndo unaweza.
Mm. Kwa hivyo lazima muwape watu semina kabla au wape elimu kabla ya kuweza kumwekea hicho kitu, kwa sababu kama mtu hajui anaweza kutumia umeme, anatumia maji, inaweza kumletea madhara zaidi.
Ndio, mara nyingi tunaangalia kazi yako, unataka kufanya nini? Ndo tunakwambia okay, wewe kuzingatia kazi yako, wewe huu mkono hautakufaa.
Mm-hmm. Hautakufaa.
Bora huu ndo utaweza kufanya kazi yako ambayo unaweza kufanya.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Duria, kwa mfano mimi nimekatika mkono wangu hapa na mimi kazi yangu ni kuandika.
Ndio.
Je, naweza kupata kifaa ambacho kinaweza kunisaidia kuandika na nikaandika vizuri kabisa?
Mkono. Ndio, ndio unaweza kupata. Ndio.
Pia vipo vitu kama hivyo.
Vipo
Kwa hivyo hakuna sababu ya watu kuhangaika sana.
Kwanga ndio.
Asante sana. Kwa haraka haraka tunafikia ukingoni mwa kipindi chetu, lakini itakuwa sio vyema tukiawa tukamwacha mtazamaji hivi hivi tu. Pengine kama kuna ushauri fulani ambao dada Zainab unataka kuutoa au unataka kutoa labda nasaha fulani, kama ambavyo awali nilizungumza kwamba wagonjwa wengine wapo, lakini watu wanashindwa kuwatoa, kuwapeleka kwa wataalamu kama nyinyi kuweza kupata tiba. Inawezekana amepata shida ambayo angeanza kufanyiwa tiba zoezi au tiba kazi, asingekuwa tena na tatizo hilo. Labda nyinyi watu mnatoa ushauri gani kwa watu kama ambao wanawaficha wagonjwa wao, hawataki kuwatoa nje?
Mi naweza kusema tu msiwafiche wagonjwa wenu, hivi ni vitu vya kawaida, inatokea, na kuna groups nyingi sana ambayo tunaita support groups wa watu wenye tatizo hiyo hiyo au wamama wenye watoto wenye tatizo, wanakutana pamoja, wanapata elimu pamoja, wanapata matibabu pamoja, na utajua kuwa sio wewe na mtoto wako peke yako.
Mm-hmm.
Msifiche, njoni mpate matibabu.
Naam. Asante sana. Huo ni ushauri wa dada Zainabu, anawaita watu kwamba wasiwafiche wagonjwa wao, wawatoe, ili inawezekana tatizo hili ni dogo sana ambalo akikutana na wataalamu kama nyinyi linaweza kuwa ni sahihi kabisa.
Ndio. Ndogo ndio.
Kwa hivyo badala ya yeye kila siku kuandikiwa, kumbe anaweza kupata kiungo ambacho kitamsaidia kuandika mwenyewe. Mnakuwa mmeshampunguzia ile kutegemea zaidi. Kwa upande wako dada Duria, nawe unamwachaje labda mtazamaji?
Mimi pamoja na hayo kwamba sasa watu wameshajua kwamba tunapatikana Ilala Afya Centre, na mtu asikate tamaa. Unaweza bado kufanya kazi yako hata kama umekatwa mguu, bado kuna vifaa bandia ambayo inaweza kureplace ukarudi kazini. Kubwa zaidi ni kwamba hizi makampuni ya bima izingatie bima ya kutoa vifaa viungo bandia, kwa sababu kuna Watanzania wengi ambao hii huduma wanaitaka.
Ndio.
Demand ipo, lakini kwa gharama hizo ambazo ni juu Kwa sababu malighafi nyingi zinatoka nje.
Ni kweli.
Kwa hiyo gharama iko kidogo, na wawezi kupata hizi viungo bandia. Kwa hiyo makampuni ya bima wakianzisha, wakizingatia viungo bandia, itakuwa nzuri zaidi ili jamii kwa ujumla ipate hii.
Yes. Ndio. Asante. Lakini swali langu la mwisho kwa upande wako dada Duria ni kwamba inawezekana mimi maisha yangu ni kijijini, sio mjini. Nimepata shida na huko ndiko ninakoishi. Na nimepata kiungo bandia kama hiki. Situmii usafiri wa gari, mimi natembea kwa mguu.
Natembea.
Ninaweza kusurvive kweli kutoka labda hapa tuko hapa maeneo ya Kisutu kwa mfano. Naweza nikatembea hapa mpaka Magomeni na nikarudi bila shida yoyote.
Ndio, unaweza. Bila shida yote unaweza.
Kweli eh?
Yeah.
Kwa hivyo hata yule ambaye yuko kijijini asihisi kwamba huku mimi siwezi kufanya Okay.
Ndio. Fanya. Yeah, iko.
Asante sana. Mimi nafikiri kwanza ni shukuru sana na niwashukuru sana Ilala Afya Center kwa kuweza kuja hapa kutoa hii elimu. Bila shaka muda wetu umekuwa ni mdogo, lakini inaonyesha vitu vingi tulihitaji kuzungumza na mtazamaji. Lakini patakapoonekana kwamba kuna lazima ya sisi kuongea zaidi na mtazamaji, tutarudi tena na tutazungumza na mtazamaji. Lakini naamini kabisa kwa haya ambayo mmeyazungumza, bila shaka mtazamaji atakuwa ameshayafahamu vizuri na watakuwa wameyafanyia kazi vizuri kabisa.
Nimepata.
Kwa hivyo kuanzia sasa hatutotarajia kumuona tena mtu anahangaika kama Ilala Afya Center mpo na wataalamu wapo. Kwa nini sasa?
Na bei nzuri.
Na bei mzuri kama ambavyo dada Zainab, dada Duria anasema bei pia ni mzuri.
Ndio. Nzuri, yeah.
Alisema kwamba kwa Tanzania Ilala Afya Center mmejitahidi katika kumwangazia hata yule wa chini kabisa.
Ndio.
Na sisi tunawaombea pia ili muweze kuzidi hapa, basi mpate wepesi zaidi ili hata yule wa chini kabisa naye aweze kupata huduma zenu.
Kabisa. Ndio.
Lakini pia tuweze kushukuru uongozi mzima wa Ilala Afya Center kuweza kuwatuma hapa na kuweza kuja kutoa elimu hii. Na tumuombe mtazamaji pia kwamba haya yote ambayo yamezungumzwa hapa basi wayafanyie kazi. Naona dada Zainab umesisitiza sana kwamba wagonjwa wasifichwe, watolewe, wanaweza kupata unafuu badala ya kuwa tegemezi, anaweza kujitegemea kwa mambo madogo madogo. Tunashukuru sana na tutaungana tena siku nyingine.
Haya.
Asante.
Asante, asante sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya afya. Nilikuwa na wataalamu hapa kutoka Ilala Afya Center. Nilikuwa na dada Duria, yeye ni mtaalamu wa viungo bandia na vifaa saidizi. Lakini pia nilikuwa na dada Zainab ambaye pia ni mtaalamu wa tiba zoezi, lakini pia tiba kazi. Wote hawa wakitokea Ilala Afya Center. Basi kwa wakati mwingine tena tutaonana, na tunakutakia pia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa. Ulikuwa nami Mujahid Rashidi. Kwa heri na asante.